Katika jiji la Mwanza hapa kanisa la EAGT Buzuruga, Mfalme wa Amani. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, uliye kiongozi wetu. Karibu mahali hapa useme nasi, ukaonekane wewe na wala sio mimi. Mimi ni chombo tu kile ambacho nimekibeba na kukileta hapa, ukapate kwenda kukiachia kupitia mimi, lakini wakauone ukuu wako, wakakuone wewe Mfalme wa Amani kupitia neno hili linalokwenda kusikika. Ni katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, tunaomba na kushukuru. Amen. Mmejitambua, mnataka kujitambua? Praise, nasikia kaka unasema na wewe upo. Amen. Amemwakilisha mama, dada, shangazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Najivunia kuwa mwanamke. Najivunia kusimama mahali hapa siku ya leo, siku ya wanawake duniani. Najivunia kuonana na mabinti na wamama mahali hapa Buzuruga EAGT. Somo letu linahusiana na sisi mabinti, sisi wanawake au wasichana. Mtu yoyote ambaye ni binti, mwanamke ni msichana. Si unajua hivi vitu vina utofauti eh? Amen. Kwa hiyo sisi wote tunahusika. Amen. Binti ni nani? Binti ni mwanamke aliyeandaliwa. Mwanamke. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Binti naweza nikasema mwali. Amen. Ni mwanamke wa jinsia ya kike lakini hajafikia kuitwa mwanamke, bado ni binti. Amen. Anatakiwa kupita kwenye maandalizi ya kuwa mwanamke. Kwa hiyo binti ita first process ya kuingia kwenye mama au mwanamke wa baadaye. Amen. Nadhani tumeelewana. Amen. Maandalio hayo ya binti yanafanywaje? Maandalio hayo ya binti tunayapata wapi? Biblia inatuambia katika Mithali 16 mstari wa kwanza. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Kwa sisi tunajiandaa, sisi tunafundishana katika misingi ambayo ipo, lakini jawabu la maandalio yetu linatoka kwa Bwana. Jawabu la utayari wetu wa lile kusudi tunaloliendea linatoka kwa Bwana. Amen. Binti kama binti, binti ni naweza nikasema it's a special resource. Yaani ni kitu ambacho Mungu anakiangalia kwa utofauti. Ndio maana tunaambiwa binti Sayuni, binti Sayuni, yani she is ready, anasubiri bwana harusi, si ndio? Kwa nini hakusema mwanamke Sayuni? Mwanamke tayari alishafanya nini? Alishaingia, alishatoka kwenye ile process. Kwa hiyo kumbe kuwa binti kujivunia. Kumbe kuwa binti haijalishi umepitia mangapi. Kumbe kuwa binti haijalishi walikutukana wakakucheka na kukupaka matope kiasi gani, bado unayo sababu ya kuweza kubadilika na kuwa yule binti ambaye Mungu amekusudia. Amen. Tumeelewana? Binti jitambue. Hongera kwa kuwa binti. Wakaka ambao mko huku, hongereni kwa sababu mna mabinti huko waliko. Amen. Mwanamke ni pumzi ya uhai. Kwa hiyo inamaanisha hata binti ni pumzi ya uhai. Binti anayejitambua. Naomba tuangalie katika Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 4. Tuangalie Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 4. Hii Wakorinto inatuambia nini kabla tujaingia kwenye binti anayejitambua? Wakorinto inataka kutuambia nini? Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ambao ndani yao kwao hawa wanaopotea, au samahani, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Amen. Nitarudia. Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, Isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Amen. Tunaona kuna Mungu wa dunia hii. Tunamwabudu Mungu, tunamwamini Mungu ambaye hatumuoni, ambaye kuanzia katika kuzaliwa kwetu tunajua yuko Mungu ambaye anafanya na ambaye ametuwezesha kufika hapa. Amen. Lakini katika Wakorinto kuna Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii ni nani? Mungu wa dunia hii anafanya nini? Yuko kwa ajili ya kupofusha fikra. Yuko kwa ajili ya kuvuruga. Yuko kwa ajili ya kutoa kusudi la Mungu ambalo limewekwa ndani yetu, ndani yako wewe binti, ndani yako wewe mama, ndani yako wewe dada. Amen. Tunaweza tukaangalia katika kitabu cha Mwanzo, kipindi cha uumbaji, tunamwona shetani ambaye amejidhihirisha kwa njia ya nyoka, anaonekana kama nyoka. Akati anamshawishi Hawa, alipitia kwenye fikra. Amen. Alimshawishi kupitia kwenye fikra. Alienda na maswali ya kimtego mtego. Amen. Aliingia kwa maswali ya kimtego. Yaani ameingia kupitia fikra, kwa sababu fikra ya mwanamke ni ya tofauti. Fikra ya mwanamke ni ya kipekee. Amen. Sijui nimeongea lugha ngumu au nimeeleweka. Shetani alimfuata Hawa, alipitia kwenye fikra, kwa maswali ya mtego, kumwambia kwamba ati huu ndo mti ambao Mungu aliwakataza. Ati ameenda na maswali, ameenda na tricky questions. Amen. Ameenda kumuuliza vile kwa sababu anajua akikukamata kwenye fikra anakupeleka alikokusudia, anakupeleka ambapo amefanya nini, amepanga kukupeleka. Amen. Mabinti wa sasa, ndio maana tunasema tujitambue. Fikra zetu zikoje? Tunawaza nini? Tunamtumiaje Mungu kwa nafasi tulionayo? Amen. Hapo ulipo nyumbani, unaongea nini? Akilini mwako unaongea nini? Ukiongeleshwa na jamii iliyokuzunguka unajibu nini? Kutokana na unachokitoa ndicho kilichopo moyoni. Hapo ndo tutajua huyu ni mpumbavu asiyejua au ni mtu mwenye hekima, kutokana na kile ambacho anakitoa moyoni. Amen. Kwa hiyo binti jitambue inamaanisha tuna base na fikra. Fikra zikiwa safi, fikra zikimtambua Kristo, fikra zetu zikimjua Mungu, tutakuwa ni mabinti tunaosomeka. Amen. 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 Uelewa kupitia akili, kupitia maarifa, nia, fikra na maamuzi. Kwa hiyo vitu hivi hapa viko kwenye nini? Kujitambua. Kujitambua inabeba akili, maarifa, nia na utambuzi, fikra na maamuzi. Amen. Kwa binti, tutakujua umejitambua au unajielewa au umepata kibali mbele za watu kutokana na vitu hivi. Akili yako unawaza nini? Mtu akiongea kitu, akili yako inatafuta jibu la fasta na kuweza kujibu ambalo litaleta utukufu kwa Mungu au litaleta kibali mbele za watu wale ambao unaongea. Amen. Kwa hiyo kama binti, ili tuweze kujitambua, ili tuweze kuleta lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yetu, lazima vitu hivi vifungamane kupitia akili yetu, kupitia maarifa. Amen. Nia na utambuzi, fikra pamoja na maamuzi. Maamuzi na utambuzi ni vitu viwili tofauti. Maamuzi ni ile decision ambayo unaifanya. Imetokea hapa, tuko kanisani, tumekuja kanisani kwa ajili ya kuomba. Amen. Kwa ajili ya kuona kongamano kwenye semina. Nikapita alafu nikakukanyaga. Maamuzi utakayoyachukua pale ndo nitajua wewe ni binti wa aina gani. Amen. Yamkini mimi niliyekukanyaga ndo nina shida, au wewe uliyekanyaga kanisani. Umetoka nyumbani unaenda kanisani, una upako wote. Unafika unakutana na attack moja ambayo unasema ananitoa kwenye upako, ananitoa kwenye uwepo. Amen. Si ni vitu ambavyo tunakutana navyo? Praise. Mnakuja vizuri, mlifanya mazoezi vizuri, mwalimu anawahamisha kidogo, kumbe katumika. Amen. Ametutoa kwenye upako. Yaani nilikuwa na mood ya kuimba kutoka ndani, lakini nimetolewa kwenye upako. Sasa issue inakuja, tatizo sio yule aliyekutoa kwenye upako, tatizo ni wewe.
Unafanya maamuzi gani badala ya lile tendo kutokea? Tunarudi kwa adui, tunarudi kwa shetani, tunarudi kwa nyoka, tunarudi kwa ibilisi. Anakutafuta wewe kupitia fikra, yale maamuzi. Mnaingia muda wa maombi, mnaingia muda wa semina, unajiona upo, lakini kuna kitu fulani ambacho Mungu wa dunia hii amekwisha kufanya nini? Kukipotosha. Ameshakwisha kukipenetrate kupitia maamuzi, kupitia majibu ambayo tunapeana. Kwa hiyo sisi kama mabinti, sisi kama wanawake ambao tunataka kukua katika Kristo, ambapo tunataka kuenenda katika mienendo ya Kristo ili tuweze kumtumikia Mungu. Amen. Tunatakiwa kuwa makini. Unaambiwa kimya nalo ni jibu. Amen. Kuna muda kinatokea kitu, meza mate. Hamna maji, meza mate. Mwambie Mungu, ninalimeza. Hata anayefanya kutumika kukuattack atashindwa kwa sababu hajapata sababu. Amen. Kwa hiyo tafsiri hii ya akili, maarifa, nia, uelewa na utambuzi ni vitu ambavyo vimefungwa ndani ya ufahamu, ambapo hivi vitu tukiwa navyo tayari tunakuwa ni mabinti tunaojitambua, tunaojifahamu, tunaojielewa na tunaosomeka. Haijalishi watu wanakuangaliaje, haijalishi wao wanajihesabia haki ya kwamba wao ni watakatifu, wewe unaonekana ni mchafu mbele zao. No, utakatifu wa ndani. Amen. Utakatifu wa ndani utakuja kukutransform, kukutoa kwenye kile wanachokuona, kukupeleka kwenye kile ambacho kipo. Amen. Kwa hiyo mabadiliko tunayaanzia ndani. Sisi kama mabinti, treatment za pale nyumbani. Usipomheshimu mtu wa nyumbani kwako ambaye unamuona kila mara, wa nje utamheshimu for the first time, utamheshimu mara ya kwanza tu ulipokutana naye pop, lakini akikaa na wewe 24 hours, kuna zile tabia ambazo hazifichiki. Tabia ni kama ngozi. Amen. Utaibadilisha utakavyoibadilisha, ipo siku itajireveal, ipo siku itajirudi na kuonyesha your true color. Amen. Kwa hiyo tuanze kupractice sisi wenyewe kutokea ndani kwetu, kutokea mazingira yaliyotuzunguka. Amina. Sasa binti tunayemwongelea au ambaye tunaongea au ambaye tumekusanyika hapa ni mabinti ambao tunataka kukua. Ni mabinti ambao kila mtu ana lake moyoni, kila mtu ana sehemu fulani ambayo anaitaka kutolewa. Praise waliimba wimbo katutoa chini katuweka juu, lakini baada ya kuwekwa juu hutakiwi kurelax, unatakiwa akutoe juu akupeleke juu zaidi. Amen. Amen. Inatakiwa yule Vero ambaye amezoeleka masaa 4 yaliyopita kabla hajaingia kwenye kongamano hili, anakuwa the different Vero, anakuwa Vero mwingine. Amen. Anakuwa Vero ambaye amesikia neno, sawa, anataka kuliishi, anataka kuishi kumpendeza Mungu. Ukimpendeza Mungu utampendeza na wanadamu. Hamna Mkristo aliyeokoka ambaye anafanya vitu kupitia jina la Mungu alafu ukadharaulika. Kuna shida somewhere. Amen. Anatuambia tukifanya ya kwake atafanya ya kwetu. Hamna binti aliyeokoka akasimama akadharaulika. Hapana, atadharaulika kwa wasiojitambua, wale watoto wa Mungu wa dunia hii. Lakini mlokole ambaye analia kwamba nimefika sehemu fulani alafu ikatokea 1 2 3, tayari anashughulika na matokeo ya nje. Mimi nikifika nikiona hamjanisikiliza, sitadili na nyie. Amen. Nitaingia magotini nidili na kilichoingia ndani yenu. Kwa nini wamenikataa? Amen. Sitashughulika vita ya nje. Ukinipandisha na kunishusha, sitakuangalia wewe. Nitataka kujua kwa nini, umeona nini ndani yangu ndio maana ukafanya hivyo. Amen. Na haya ndiyo maisha ya watu wanaojitambua, tunaomjua Mungu.
Kuishi katika neno. Amen. Tusiwe mabinti wa kimazoea. Nataka tuingie katika sifa za binti anayemjua Mungu. Amen. Lakini sasa mbili tatu nililolipitia siku ya jana ambayo ni Jumamosi, ulisema tujikane, tujitwike misalaba yetu, tukufuate. Ninakuja kivingine. Ninakuja, nataka ukanitwae huu msalaba nilioubeba, hii fedhea ambayo iko ndani yangu, hili jaribu ambalo nashindwa kulivuka. Amen. Kwa hiyo tusifanye vitu kimazoea. Amen. Atakayechukua mafundisho ya semina hii ataona changes. Trust me. Sikuwa hivi. Nilikuwa bad girl. Nilikuwa mwanamke mbaya hadi aibu kuanza kuongea. Amen. Lakini baada ya kuchukua hatua, kwa nini mimi hiki kikitokea, kwa nini attack zinakuja kwangu? Kwa nini mimi sielewani na mwenzangu? Kwa nini mimi ndo nina shida ofisini? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Niliamua kujichunguza. Sababu ya zile kwa nini, sababu ya vile vitu ambavyo vinanifanya nisivuke ni mimi mwenyewe, sina wa kumlaumu. Amen. Kwa sababu sijataka kukaa katika neno, kujifunza na kulijua na kuliishi. Ndio maana tunapita tunakopita. Ndio maana tunakutana na changamoto ambazo tunafanya nini? Tunazokutana nazo. Tutaomba sana, tutalia sana, tutamwambia Mungu atusikie. Lakini Mungu, Biblia inatuambiaje? Yupo na ni dhahiri, anasikia. Mungu yuko karibu kuliko mavazi tuliyovaa. Amen. Issue ni tunaendaje mbele yake? Tumejikana. Kujikana ni kufocus na mambo ya Mungu kuliko na mambo ya kwetu. Yaani kufocus na mambo ya rohoni kuliko na mambo ya mwilini. Binti aliyejikana ni binti ambaye akifika anavutia kwa kumwangalia, lakini pia hata neno linalotoka ndani yake ni neno la maarifa. Amen. Binti aliyejikana ni binti ambaye atapata kibali. Ni binti ambaye hana papara. Amen. Kwa hiyo hebu tuchukulie hivi vitu kiroho. Hebu tuchukue hivi vitu huku tukipanda hatua kama tulivyotoka kuimba. Tuliimba kwa kumaanisha. Kuna muda niligeuka nyuma nikaona watu tuko very busy, katutoa hapa katuweka hapa. Hebu kweli kabisa atutoe hapa atuweke hapa. Na kama tuko hapa, hebu atutoe hapa atupeleke kule kunakostahili. Amen. Hebu tuangalie binti, sifa za binti anayejitambua. Sifa ya binti aliyejitambua na kumfanya Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Alafu tujitathmini, hizi sifa tunazo? Kama hatuna, tunafanyaje? Amen. Yohana mlango wa kwanza, ama tuangalie Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12. Tutasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tumepata, tuko pamoja? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Amen. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Tukiangalia na mstari wa 13, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Wote waliozaliwa si kwa damu, ile birth ambayo tunaiona ambayo mama amebeba mimba, ameenda kujifungua. Amen. Tunaelewana? Bali ni kufanyika upya, ni kwamba umeshajitambua, umeshazaliwa, kuna mazingira fulani umekutana nayo, kuna mazingira fulani ambayo umeishi, mazingira fulani ambayo umekuwa, then unasikia neno la Mungu na kuchukua hatua. Waliompokea Inamaanisha umemuona kwa kusikia, then ukampokea, ukamuaccept. Amen. Kwa hiyo binti ambaye tayari ana sifa hizo ni binti ambaye ameshajitambua, ambaye ameshampokea, ameshamfanya Mungu kuwa ndiye kimbilio lake. Mungu amewapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Wana wa Mungu, ukifuatilia wana wa Mungu, maisha wanaotakiwa kuishi, then tujitafakari kama sisi tunaweza, ndio hivyo jinsi tunavyoishi. Amen. Mimi ni binti ambaye nimeokoka, ni mwana wa Mungu. Je, ninaishi? Je, zile favors kama za mtoto wa Mungu ninazo, ninazipitia, au bado ninalia katika vilio vya hapa na pale kama wengine? Amen. Kwa hiyo tumeona kwamba nafasi ya sifa ya binti aliyejitambua tayari anatakiwa awe amempokea Kristo. Amen. Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 27, Maombolezo 3:27 inatuambia ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Amen. Nira ni kumpokea Yesu na kujifunga, yani ile nira sasa ya kwamba Yesu ndio kila kitu changu, nira laini. Kwa hiyo Maombolezo anatuambia ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana. Ujana ni sisi mabinti ambaye tumekaa hapa. Amen. Sisi ambao tumekaa hapa ndo vijana. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa tuichukue nira tuibebe. Amen. Ili tuweze kufikia kusudi la nani? La Mungu. Sasa sifa ya kwanza, agizo na kuyatenda. Utii ni kupokea maagizo na kuyatenda. Kupokea kwa njia ya kusikia. Umesikia? Amen. Ukayapokea, alafu ukatenda. Ukisoma Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5 mpaka wa 7. Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5 mpaka wa 7, utaona tunaambiwa wastirini wazee, jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Amen. Inaongelea, sijaenda kuisoma, naongelea ina nini, sawa? Tunatakiwa tuwatii wazee, tutii, alafu tujifunge unyenyekevu. Binti anayetii atasikia, ataelewa, akielewa anakuwa kwenye unyenyekevu. Amen. Kwa sababu ametii lile agizo, kwa sababu anatukweza kwa wakati wake, kwa sababu tuna unyenyekevu, kwa sababu tuna subira. Hatutakuwa na papara katika kile ambacho tumeambiwa. Amen. Tayari tumeshaokoka, tayari tunataka kujua kwamba ninatakiwa ni kawaida. Amina. Alitii, lakini alikuwa na uwezo wa kuignore. Yeye angepata hiyo neema ambayo tunamuongelea Mariamu mama wa Yesu mpaka leo, asingeipata, si ndio? Au angeipata? Alikuwa na uwezo wa kureject, lakini kumbe Mungu alikuwa ana kusudi kwake, lakini ile kusudi limeenda kwa njia ya nini? Ya kutii. Tunaona hata Yesu alivyokuwa akijaribiwa, alikuwa na uwezo wa kumkomoa shetani anapomjaribu katika majaribu yake yote. Imagine shetani anamfuata Yesu. Ukitaka kujua shetani ni mtu wa ajabu, ukitaka kujua shetani yupo kuwajaribu kila mtu. Kuokoka sio haina maana kwamba shetani anashindwa kukujaribu. Yesu alitoka katika maombi ya siku 40 ili hali amejazwa Roho Mtakatifu, lakini shetani alimjaribu. Hakuogopa yale maombi ya siku 40. Yaani ametoka kwenye maombi, ana upako wote, akiwa amefunga, alafu shetani anamwambia ageuze jiwe kuwa mkate. Anamjua ana njaa, anajua uhitaji. Amen. Alikuwa na uwezo wa kubadilisha, lakini alimjibu kutokana imeandikwa. Majibu yote tunaona ya Yesu anaenda kwenye reference ya Biblia. Kwa hiyo tunaona kuna kitu kikubwa, kuna kitu cha ziada katika kutii. Haleluya. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Katika neno wataifahamu kweli. Kweli ni ipi? Kweli sio kwamba mimi nikikaa nikaconfess ni kwamba ile kweli imeniweka huru. Ile ni kwamba mimi najidefend, msije mkajua kitu fulani, kwa hiyo inabidi niongee hapa, ni reveal, mseme ameongea ukweli. Lakini elewa hapa ni kuijua Biblia inatuambia nini. Amen. Tukijua kweli hatutatapatapa kwenye makanisa. Tukijua kweli tutajua huyu mtumishi anatokea wapi. Hatutahitaji kusikia, hatutahitaji kuambiwa Biblia inasema hivi, huyu amesema hivi. Lakini ikumbukwe na sisi watumishi ni binadamu. Naweza nikaleta neno lile lile nikalihubiri tofauti na mchungaji Simon alivyolihubiri. Amen. Alafu ukakuta sasa Mungu wa dunia hii amenishika ipasavyo. Na tayari utakuwa unajua hii sio. Utakosa amani ndani yako, utashuhudiwa, utakumbushwa mstari ambao unapingana na kile ambacho ninakisema na kile ambacho mtu anakuambia. Samahani, mimi ni mwalimu, sio mchungaji, natoa mfano. Unakutana na mchungaji Sia ambaye ni kweli kabisa nimeingia kwenye maombi nikajua binti una vita. Amen. Nikajua vita hiyo ni ya wewe na mtoto wa babako mkubwa. Tunaelewana? Nikakwambia wewe una vita. Una vita na mtoto wa babako mkubwa. Ukitafakari na wewe pap, ametokea Rosi, pap, mtoto wa baba mkubwa, ambapo hata jana yake mmetoka kugombana. Ni kweli wewe una vita na Rosi, hakukubali, anakusema, anafanya mengi kuhusiana na wewe. Amen. Sasa ninakwambia hivyo, nimekuonyesha vita ya nje, alafu nikakwambia tuombe. Ukitoka hapo, trust me, ukimkuta Rosi pale hutamsemesha. Ukimkuta Rosi pale tayari kuna uadui ambao unaingia ndani yako. Sijui unanielewa? Lakini tukilijua neno, tukaijua kweli, tutajua okay, nina issue na Rosi, lakini Rosi si yeye. Ana spirit ambayo iko ndani yake ndo inapigana na mimi. Amen. Utapigana vita vya nje, utapigana vita vya ndani, kwa sababu Biblia inatuambia vita vyetu si vya damu na nyama, vita vyetu ni vya rohoni. Kwa ukijua kweli, hautachukiana na mtu yoyote, hautagombana na mtu yoyote, kwa sababu unajua sio yeye, ni yule Mungu wa dunia hii ndo anashughulika na yeye. Kwa kuwa anashughulika na yeye, yale matokeo yanatokea kwa nje. Amina. Kwa hiyo tuwe watu wa kutafakari neno. Tunasikia, tunalitafakari, alafu tunalitafutia jawabu kwenye Biblia. Amen. Tusiwe watu wa kuenenda jinsi tunavyosikia. Amani ya Kristo itawale ndani yetu. Amen. Roho wa Mungu asema na kanisa. Nitakavyokuambia kuna 1 2 3. Roho Mtakatifu kazi yake si kufarakanisha. Amina. Roho Mtakatifu ni mtengenezaji. Kwa hiyo mimi nitakuwa nimeonyeshwa kuna conflict kati ya wewe na Rosi, lakini ninatakiwa nitengeneze. Nitakachopaswa kukifanya ni kukuombea wewe, kukutengeneza saikolojia yako ili uje na Rosi niwakalishe. Nitaongea na Rosi, nitaongea na wewe, alafu niwapatanishe. Hiyo ndo kazi ya Roho Mtakatifu. Sio vita zile ambazo tunaziangalia. Umeenda biashara hii haiendi vizuri, unamkimbilia mtumishi, biashara ile kimepanda kimeshuka, anakuambia umelogwa na mwenye frame, unahama. Lakini tuna neno la Mungu linatuambia nini? Tutamiliki, tutatawala, hata kama sio kwako. As long as unafanya biashara eneo lile pale, utanyamazisha vile vilivyopo, utatawala kwa muda huo, ni eneo lako. Si kuna hela ambayo umetoa on return, yeye akakupatia frame. Kuna watu tunakimbia frame kila siku, tunaacha biashara kila siku, hatukai kujua neno linasema nini.
Roho wa Mungu atupe uelewa, atupe nguvu, lakini hawezi kutupa bila sisi kuwa tayari. Amen. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 12. Mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Amen. Mtu yoyote asiudharau. Jamii inajifunza nini katika matamshi yako? Jamii inajifunza nini katika mwenendo wako? Jamii inajifunza nini kwa habari ya upendo wako kama binti ambaye umeokoka, kama binti ambaye unajitambua? Amen. Imani na usafi. Usafi huu ni wa mwili na roho. Amen. Kwa hiyo kuwa kielelezo inamaanisha tuwe tunasomeka. Kusomeka hata watu wasipokuelewa, lakini wapo watu ambao watakuelewa. Amen. Kuna watu ambao wao wako wanapingana na kweli. Anaona kabisa hii ni nyeupe, lakini atasema hii ni nyeusi. Amen. Hao watu wapo. Binti aliyejitambua, binti anayemjua Mungu lazima awe na hekima. Amen. Mwinjilisti Vene, naomba nisomee Mhubiri mlango wa 4 mstari wa 13.
Tasoma kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 13. Heri kijana masikini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu ambaye hajui tena kupokea maonyo.
Amen. Ya maskini wa roho, wa vya rohoni, anayetafuta uso wa Mungu, ambaye anaonekana hana muda wa cha kufanya, yeye anatafuta uso wa Mungu. Ndio maskini tunayemwangalia hapa. Tuenende kiroho. Heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mpumbavu. Amina. Kwa hiyo hekima itakupa heshima. Hekima ulionayo itakupa heshima. Hekima ulionayo itakupa kupokelewa. Hekima ulionayo itakupa wewe kuwa kimbilio kwa watu. Watagombana, watazozana, lakini utasikia hapana, hebu fulani tukamuulize fulani kwa nini. Kuna hekima. Amen. Ile hekima iliyopo ndani yako ndo itakupa kuwa kimbilio la wengi. Kwa hiyo utajikuta kitu ambacho kiko ndani yako ni hekima tu, lakini inakupa huduma za kufanya bila wewe kufanya nini? Kujua. Kwa hiyo kupitia ile hekima ambayo unayo kama binti, utajikuta una solve matatizo ya watu. Amen. Niseme na binti ambaye yuko ofisini, ana position either supervisor, manager au director, mtu yoyote, alafu yanatokea ugomvi wa kazini, huwezi kusolve, unadharaulika. Mungu, kuwa na hofu ya Mungu. Mtumishi, naomba utusomee Mhubiri 12 mstari.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
Kuna mahali tunafika tunashindwa kufanya kitu fulani, unamkumbusha Mungu matokeo ambayo uliyafanya kama sadaka. Kuna mahali unafika huwezi kuomba, unamwambia Mungu, kumbuka utumishi wangu. Yamkini sikusimama madhabahuni kufundisha, lakini nilifanya kitu fulani, nilitengeneza boma ya nyumba fulani. Amen. Kwa hiyo ujana wako fanya yote, ila ujana ni ubatili. Amen. Amen. Tufanye yote, ila ujana ni ubatili. Zetu tunatakiwa tuzipeleke kwa Mungu. Liko kusudi ambalo Mungu ameliweka sisi kuwa hivi jinsi tulivyo. Amen. Kibiolojia, kama kuna daktari anaweza akajaribu kutuelezea. Napenda sana huo mfano, alafu nimekuja kuujua hivi karibuni tu. Kabla hujazaliwa wewe, 4999 zile mbegu 4999 ukijumlisha na ya kwako ni 5000, lakini ukatoka wewe. Amen. Je, unastahili wale 4999 kupotea ukaja wewe? Swali. Unaenenda, je, ungefanya kile ambacho wengine wale 4999 wasingeweza kukifanya? Hebu Mungu atupe neema ya kukaa katika uwepo wake. Mungu atupe neema ya kuwa na hofu. Kuwa na hofu ya Mungu inatupa kibali fulani mbele za Mungu. Inatupa kibali fulani mbele za watu. Inatuepushia na matatizo kadhaa. Inatuepushia vitu ambavyo vingetakiwa vitupate havitupati. Kuwa na hofu ya Mungu itakuletea kwamba kuna vita inaendelea pale, kuna ugomvi unaendelea pale, badala ya kukimbilia kwenda kusikia na kushuhudia, ukiwa na hofu ya Mungu utaingia magotini na kumwambia Bwana Yesu, ninaagiza malaika wako eneo lile, ninatuma damu yako katika ardhi ile pale, kafanye jambo. Amen. Kuwa hofu ya Mungu inakupa wewe kuna vitu ambavyo vilikuwa vikupate havitakupata kwa sababu una hofu ya Mungu. Kabla ya kuchukua maamuzi yoyote utajikuta unamuuliza Mungu, nifanye nini hapa? Amen. Kwa hiyo binti anayejitambua ni lazima awe na hofu ya Mungu. Amen. Kufanya kazi kwa bidii na kuweka malengo mazuri. Kufanya kazi kwa bidii na kuweka malengo mazuri. Naomba 3:16. Mithali 13 mstari wa 16. Nitasoma. Kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa, bali mpumbavu hueneza upumbavu wake. Amen. Amen. Kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa, bali mpumbavu hueneza upumbavu wake. Biblia ina maana gani? Mungu ana maana gani kutuambia hivi? Kumbe ukiwa na maarifa kama binti, hutakaa na kusema Magufuli amebana. Hata akiwa amebana, unaye Mungu ambaye anaweza akakupandisha, unaye Mungu ambaye atakuonyesha fursa ya kufanya kile ambacho wengine hawakioni. Amen. Ukiwa na Mungu utawaza, utakuwa na maarifa ambayo atakuonyesha nini ufanye kwa wakati gani na lini. Kuna kitu siwezi kukifanya kwa sababu naangalia, hivi kweli mimi nikafanya kitu hiki? Hapana. Alafu linatokea kongamano fulani linafanyika kwenye uwanja tuseme wa mpira, ambapo unapata fursa ya kuweza nikauze maji pale? Hapana. Lakini mind you, ulikuwa kwenye maombi na kumwambia Mungu afanye kitu kwa ajili ya biashara zako. Yamkini ulimwambia Mungu, nionyeshe kitu cha kuweza kufanya nini, kukifanya katika, au kuna event fulani iko mahali fulani. Binti aliyeokoka anayemtambua Mungu atapata maarifa na ataona fursa cha kwenda kufanya katika occasion ile, katika event ile. Amen. Lakini tunaangalia mazingira. Mimi benka nikauze vitumbua? Hapana. Vitokee katika maisha yetu, Mungu anakujaribu na kile kidogo. Amen. Baada ya kufukuzwa kazi Vodacom, mimi nilikuwa Vodacom nikafukuzwa kazi. Nilifukuzwa kazi kwa ajili ya madeni. Nilifukuzwa, wamenisababishia, wamenichomea kwa bosi, wamefanya nini, lakini kumbe haikuwa marafiki, ilikuwa ni mimi na upumbavu wangu ndo niliyejifukuzisha kazi. Sijui naeleweka. Baada ya kuingia magotini, naongelea kitu cha 2015. Baada ya kuamua kumtafuta Mungu kiundani, nilikuwa sina furaha katika zile bia nazo kunywa. Na kunywa ili watu wanione niko sawa.
Na kunywa ili watu wanione niko okay. Nafunga siku 40, baada ya kufungulia saa 12 naenda kwenye bia. Na nimefunga na tukiomba ninaomba, ninaomba, ninaomba mpaka na garagara. Lakini muda wa kufungulia naenda kwenye bia. Nataka kulinganisha kwamba matendo yangu, yani tunywe lakini tusilewe. Niliuza chapati. From being a supervisor, manager, katika position ambayo una watu unawamonitor. Imagine niliingia, tuko kwenye maombi, ninamlilia Mungu kwa habari ya hela yangu halali. Ninataka hela ya jasho langu, ninataka hela ambayo nitakuwa na uhuru nayo, kwa sababu hela zilizokuwa nazitumia zilikuwa ni hela za madeni, zilikuwa ni hela za kuhongwa, zilikuwa ni hela za kutapeli. Nadhani mabinti mnanielewa. Hauwezi kujibu lakini unanielewa. Zile zile tunazoongwa zile. Mimi nilikuwa napeleka na fungu la 10. Nimeenda nimetumikishwa, maana haupewi bure. Unaelewa? Alafu unapewa 100,000. Natoa 10,000 naenda kwenye bahasha na naenda kanisani. Fungu la 10 na mimi nanyenyuka. Amen. Hivyo ndio vilivyokuja kunisambaratisha na kuniondoa ofisini. Mungu hadhihakiwi, Mungu hataniwi. Kuna mahali tunatakiwa tuwe real. Yaani kuna kitu unakifanya wewe mwenyewe ukija kukaa hivi, unajionea aibu. Amen. Tunatakiwa kufanya kitu cha ziada, na ili Mungu akupe kile unachotakiwa kufanya. Nilijikuta nauza chapati. Tuko kwenye maombi ya siku 40, siku ya 4 naambiwa biashara nitakayoifanya ni ya chakula. Nikamwambia Mungu, ninafanya biashara ya chakula how? Naongea hivyo niko ndani ya PPN, huu mtandao ulioandaa hii Binti Jitambue. Biashara ya chakula, mbona watu wengi wanapika da? Mbona kila mtu sasa hivi anapika, kila mtu ana majina, mimi nitaanzia wapi? Niliingia kwenye maombi, nikamwambia Mungu nionyeshe hiyo biashara ya chakula naifanyaje? Nililetewa picha napika chapati. Nilishtuka kwanza. Kwa hiyo biashara ya chakula nitakayoifanya ni ya chapati. Nikamwambia amen. Mungu, naomba unifikishe unapotaka nifike. Nimeshajitolea, nimeshajikana, siangalii mazingira, sijiangalii mimi, nataka unifikishe unapotaka nifike. My dear friend, nilianza kuuza chapati kwa kutumia wale wale ofisini. Wateja wangu wa kwanza walikuwa ni wa pale ofisini. Wateja wangu wa kwanza ni walikuwa wa kule Tigo niliokuwa nafanyia kazi before, kabla sijaingia Voda. Ni kule, yani zile sehemu ambazo niliingia nikawa nafanya kazi na nilikuwa ni mtu wa watu. Wale wale nikawageuza ndo wawe customer. Wapo walionionea huruma. Amefilisika, ngoja tununue. Kuna wengine waliniambia, how dare you, unauza chapati? Maana ninauza chapati na chapati zangu niliuza shilingi 1000. Nilimwambia Mungu, chapati zangu ni za tofauti. Nikaanza kujipa moyo kwamba wamama wengi tunapikaga yale machapati magumu. Tukipika laini hatuwezi kutoa ile cycle inayotakiwa. Amen. Kwa hiyo kuna rafiki yangu ambaye nilisomaga naye, mama yake akawa anauza chapati. Nikaenda nika team up na mama, akanifundisha na kunielekeza, nikaanza kuuza chapati. Nikasema chapati hizi ni 1000. Mama yangu alikuwa mtu wa kwanza kushtuka na kuniambia huwezi kuuza chapati shilingi 1000. Nikamwambia hizi chapati za Sia ni shilingi 1000, utashuhudia. Nilijibu, alafu naingia ndani namwambia Mungu, wewe ndio umeniambia habari ya chapati. Ninafanya kwa sababu ni wewe umeniambia, ila sehemu yangu sio chapati. Amen. Niliingia kwenye aibu, niliingia kwenye kupika chapati, naenda nasambaza kwa watu ambao ulikuwa unakunywa nao, watu ambao walikuwa wanakuona una maisha ya juu, watu waliokuona unaendesha gari, lakini zote zilikuwa ni fake life. Umeingia kwenye chapati. Sijui mnanielewa? Nilimwambia Bwana Yesu nauza chapati, ila kila siku eneo kwa Mungu nilikuwa namwambia chapati sio fungu langu. Ipo sehemu unataka kunifikisha, niko tayari. Amen. Niliuza chapati to the extent nauza chapati 300 kwa siku.
Chapati 300 kwa siku mara 1000 ni shilingi ngapi? 300,000. Chapati. Kumbe Mungu anaweza akafanya endapo ukijikana na kujitoa. Amen. Kumbe Mungu anaweza akakufikisha kwenye kusudi fulani kupitia kitu fulani. Niliendelea nauza chapati, watu wateja wale wale wakaanza kuniambia mimi nachukua, watu walianza leo naomba 20, mimi ni za nyumbani hivi hivi, wengine napeleka lunch time. Mbona unaweza ukapika chapati na maini? Mbona unaweza ukachanganya? Okay, nikasema chapati na maini, chapati mbili na maini na mboga ya majani kidogo, 6,500 niliuza. Nilimuona Mungu kupitia chapati. Lakini napika chapati afu mtu unampelekea anakuambia hivi, Sia, inawezekanaje umeweza kuvaa ujasiri Sia yule tunayekujua kwa kuuza chapati? Nikajikuta ninaanza kujibu kutokana na ujasiri ninaoupata kupitia neno la Mungu. Amen. Nikamwambia, nilivyofukuzwa kazi uliniletea mchele na nina watoto. Nilipiga simu kwa watu to the extent mtu unampigia mtu simu, huyu, wanajua unaomba. Amen. Niliuliza tu swali moja, uliwahi kuniletea mchele? Uliwahi kuniletea sembe? Uliwahi kuniletea fungu la mchicha? Kwa nini nisiuze chapati? Anakosa jibu kwa sababu hakuwahi kuniletea chakula au kunionyesha fursa ya biashara fulani. Kwa hiyo inabidi ale chapati zangu. Kwa hiyo kuna waliokuwa wanakula wanaumia, kuna waliokuwa wanakula wakinikejehi na mama kashakuwa mama ntilie, acha atuletee tule. Na mimi nilisema mimi ni mama ntilie wenu, nachotaka ni 6,500, watoto wangu wakale, watoto wangu waende shule. Amen. Nilijikuta ninauza chapati alafu nafundisha watu, nashuhudia jinsi ninachokifanya. Wakaanza wale wale watu wale wale kunipa tenda ya kupika kwenye mashughuli. Lakini tenda ya kwenda kupika kwenye shughuli nilipata wapi? Chapati. Amen. Kwa hiyo nikajikuta naanza kupika. Napika ni kwa sababu nawafuata wale ambao wana experience sasa ya kupika. Kuna mama fulani ana experience ya kupika. Naenda sasa namchukua yeye. Chakula yeye anasema ni bei hii, na mimi nakuwa mtu wa kati, napeleka bajeti yangu, hiki chakula ni 12,000. Lakini kwa yule mama yeye aliniambia sahani ni shilingi 6,000. Namwambia sasa sikiliza, mimi nitachukua sahani kwa shilingi 8,000. Amen. Ameniambia 6,000, si ndio? Namwambia mimi sahani hii nitachukua kwa shilingi 8,000. Tuna shughuli siku fulani. Nikaanza kutafuta tenda za chakula, nikaanza kutafuta tenda, najikuta naongea, nafundisha. End of the day nilijikuta nafanya hiki ninachokifanya hapa. Amen. Ile kujikana na kujitoa, kufanya kazi kwa bidii ndio iliyonipelekea mimi kugundua kusudi la Mungu ndani yangu. Mungu akupe ujasiri. Mungu akupe uweza wa kuweza kuhama hapo ulipo. Amen. Ushuhuda ni mrefu, lakini kutoka kwenye chapati mpaka kuwa mwalimu wa neno la Mungu. Amen. Kwa hiyo tunaweza tukaona hizi sifa sita ni za binti ambaye tayari anajitambua, ni za binti ambaye anamjua Mungu, ni za binti ambaye Mungu atamheshimisha na kumpeleka mahali fulani kutokana na zile sifa ambazo tumezisikia, anazienenda, anaziishi. Mungu atamkutanisha na watu waliobeba neema yake. Amen. Hebu tumwangalie Ruth. Ruth aliolewa kwa Naomi, lakini mume wake alifariki, si ndio? Ruth alikuwa na uwezo wa kurudi kwao, lakini aliambatana na Naomi. Ndani yake alikuwa anashuhudiwa aendelee kuambatana na nani? Na mkwe wake ambaye ni Naomi. Ni binti yupi ambaye sasa hivi ataolewa alafu mume afariki aamue kubaki ukweni? Ni yupi? Hata kama anasikia ndani yake. Afu kute ndoa ndio ilikuwa ina vilio, ina changamoto nyingi, yani kila siku hana amani, hana furaha ya ndoa, afu mume anakufa. Nadhani kitu cha kwanza, asante Mungu umemuondoa, ni kusudi lako. Si kweli au uongo? Kitu cha kwanza tutajikuta tunasema asante Yesu, Umesikia umenifanya mjane, sasa namhitaji yule wa kwangu ambaye yuko katika kusudi lako. Come on. Ili Ruth akakutane na Naomi, ni lazima aolewe na mtoto wa Naomi. Ili Ruth aje kuwa bibi wa Yesu, maanake Ruth ni bibi wa Yesu. Ili aje kuwa bibi wa Yesu, ni lazima akaolewe na mtu mwingine, alafu yule baba afe, alafu aingie kwenye kipimo kingine cha utii cha kumwamini na kumsikiliza mkwe wake. Lakini angalia vita ambazo ziko sasa hivi. Angalia vita ambazo ziko kwenye ndoa, mabinti, wanawake na mama wakwe. Lakini inabidi nikohoe. Hata mimi nilikuwa nina vita na wakwe zangu. Amen. Yaani shetani ameweka kitu ambacho siwezi nikasema amekiweka, ameweka kitu ambacho wanawatumia wao, wanatutumia na sisi, wanaleta conflict. Amen. Unakuta mama mkwe na mkamwana wake kama wake wenza. Hebu Mungu akupe neema mama mkwe wako akawe Naomi wako. Amen. Hebu Mungu akupe neema kama uko kwenye ndoa, mama mkwe wako umuone ni Naomi wako anayetakiwa kukupeleka kwenye kusudi la Mungu. Amen. Hebu Mungu akupe neema kama umeshakuwa na mkwe ambaye ikafika mahali mkatukanana ukaona hapana, huyu sio. Mungu akupe neema uingie kwenye toba na kumtambua kama Naomi. Amen. Ruth aliambatana na mama mkwe wake. Ruth aliambatana na Naomi. Alirudi Bethlehem, si ndio? Lakini kule nini kilitokea? Alienda kukutana na Boaz. Mungu alimpa mume sasa yule ambaye alikuwa amemkusudia. Kwa kumbe kuna majaribu, kuna mapito ambayo sisi tunaona tunapita, lakini kumbe ni ili dhahabu itoke kuwa dhahabu safi ni lazima ipite kwenye moto. Amen. Asingekubali hali ya ujane na kuendelea kukaa kwamba nilishaambatana na huu ukoo, siwezi kuondoka tena. Asingekuwa mwanamke ambaye tunamuongelea mpaka leo. Nadhani tunajifunza kupitia Ruth. Amen. Tunajifunza kupitia Ruth. Mungu akupe neema ya kuweza kutambua ulichokibeba. Mungu akupe neema ya kuweza kutambua maono ulionayo. Mungu akupe neema ya kujua kusudi ambalo kwa nini wewe ni mwanamke. Neema hiyo tunaipataje? Leo ni siku ya wanawake duniani, na sisi tumekaa tunasikiliza neno la Mungu kitofauti. Amen. Hebu kila mtu ashughulike na kile kilichopo ndani yake. Hebu kila mtu asogee mbele za Mungu na kumwambia Mungu, sitabaki kama nilivyo. Hebu kila mtu amwambie Mungu, kilio changu kimekwisha. Nikiwa nimepata kibali mbele zako, nahitaji kukutumikia kivingine, nahitaji kukuona kivingine. Amen. Siku ya leo ni ya tofauti sana, na usishangae ukatoka kwenye semina ukaenda ukakutana na vita. Usishangae kesho ukakutana na vita ambayo imekukatisha tamaa ya kutokuja kwenye semina. Amen. Ni kwamba shetani hataki ufanikiwe, hataki kile kilichokuwa amekitoa ndani yako kiwe. Amen. Yeremia 9:17, waje waomboleze. Tunamlilia Mungu kwa dakika chache na kumwambia ashughulike na sisi. Simama ikiwa imetoka ndani. Kuwa na amani kama hujasikia ndani yako. Tumwambie Mungu tunakuhitaji. Tumwambie Mungu inatosha. Tumwambie Mungu shughulika na hitaji langu. Hebu mwambie Mungu nionekanie. Haleluya. Mwambie sitabaki kama nilivyo.
Mwambie siku ya leo ni ya tofauti. Mwambie siku ya leo jambo jipya linazaliwa ndani yangu. Mwambie siku ya leo nitakwenda kukutana na Adamu wangu katika ulimwengu wa roho, naye atamleta dhahiri mbele yako. Amen. Mwambie siku ya leo atakwenda kukutanisha na lile kusudi, ile biashara ambayo unaiona wewe unaiona haiendi, kile kibali unachokiona hakipo, yale mateso unayoona yanapita, imetosha. Leo ni siku ya wanawake duniani. Hebu mwaka ujao watu tuwe na ushuhuda na kusema baada ya semina ile, baada ya maombi yale tuliyoyafanya, Mungu alinitendea ABCD. Itoshe kusikiliza ushuhuda wa wengine. Mwambie Mungu, fanyika kwangu, onekana ndani yangu. Amen. Yupo, yuko tayari, yuko tayari kuachilia, yuko na kutuheshimisha. Amen. Kutupandisha, kututoa hapa, kutuleta hapa juu, na kututoa hapa juu, kutupeleka kwenye utukufu zaidi. Amen. Tuwe wanawake ambao tunafanya kitu kwa nyakati na majira. Hiki ni kipindi cha mateso ya Yesu. Hiki ni kipindi cha kuuguliwa. I rest my case in you. Amen. Hiki ni kipindi ambacho wamama tunalia kutokana na watoto wetu wamekuwa mwiba. Amen. Nasema na mama mmoja, watoto wamekuwa mwiba, lakini umekuwa ni mtu wa maombi, lakini umekuwa ni mtu ukimlilia Mungu, lakini umekuwa ni mtu ambaye unatoa sadaka kwa yatima na wajane, lakini watoto wako wa uzao wako tena ni mmoja amekuwa ni mwiba. Tunasema Mungu asikii, tunasema Mungu hayupo. Hebu leo siku ya wanawake duniani aguse maisha yetu. Hebu leo siku ya wanawake duniani tujitoe, tumwambie Mungu tunatubu, tumwambie Mungu tunatubu kwa wakati uliopita hatukuutumia vizuri. Alafu tumwambie tunataka utufundishe wewe, tunataka utuelekeze wewe. Wako mabinti waliovalishwa pete za engagement na wakaachwa. Wapo walioachwa kwenye madhabahu, mwanaume hakuonekana.